Kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Mahakama ya Milimani imezuia mawakili pamoja na idara ya ujasusi na upelelezi dhidi ya kuzungumza au kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na uchunguzi wa mauaji ya mwanabiashara Tob Cohen. Jaji Jesse Lesiit ametoa onyo kwa wanahabari kujitenga na uchunguzi au ripoti kuhusu matukio ya koti kuhusu, huku akitoa siku 7 kwa mshukiwa wa mauaji Sarah Wairimu kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kabla ya kusimama kujibu mashtaka ya mauaji. Chris Sambu ana undani wa taarifa hii.
Mkewe mfanyabiashara Tob Cohen aliyepatikana ameuawa juma lililopita amefika mbele ya mahakama ya Milimani pamoja na wakili wake Philip Murgor kuwasilisha ombi la dhamana kufuatia kuzuiliwa kwake Sarah Wairimu ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya kikatili ya Tob Cohen.
26th is
The next week.
26th is suitable for plea, for bail, and we'll coordinate so that she goes for mental assessment.
For plea, for plea and we file the report of mental assessment on that date.
We shall follow up. So we are talking about plea and bail on the 26th.
Katika ombi lake, wakili Murgor ambaye aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma alielezea kutamaushwa kwake na hali ambayo maafisa wa upelelezi waliweza kupata mwili wake Tob Cohen bila kuhusisha mawakili wake mkewe Sarah Wairimu.
Nothing to do with the, it's not an exit.
Kwa upande wa mahakama, Jaji Jesse Lesiit ametoa onyo kwa maafisa wa upelelezi pamoja na mawakili waliohusishwa kwenye kesi hii dhidi ya kutoa taarifa kuhusiana na uchunguzi unaoendelea baada ya wakili Philip Murgor kudai kuwepo kwa njama ya vyombo vya habari kutoa taarifa itakayokinzana na kesi iliyoko mahakamani.
Prosecution, defense, to resist addressing the media on the investigations or evidence that are alleged to exist in this case. And also the media is also prevented from publishing investigations into the matter. So I don't expect any address from either of the parties who are here.
Hata hivyo, mahakama imetoa wiki moja kwa upande wa mashtaka na mawakili wa mshukiwa Sarah Wairimu kukubaliana siku ya mkeo Cohen kufanyiwa uchunguzi wa kiakili kubaini ikiwa yupo timamu kushtakiwa kwa mauaji. Wairimu amekuwa akizuiliwa na maafisa wa upelelezi kwa wiki mbili sasa tangu kupotea kwa mumeo mwezi Julai mwaka huu. Majasusi kutoka kitengo cha DCI waliweza kupata mwili wake Tob Cohen kwenye kisima cha maji wiki iliyopita nyumbani kwake eneo la Kitisuru hapa jijini Nairobi. Mahakama ya juu ya Milimani imeweza kumwamuru mshukiwa mkuu katika mauaji ya mfanyabiashara Tob Cohen kuweza kufanyiwa uchunguzi wa kiakili ndani ya siku 7 kabla ya kushtakiwa rasmi na mauaji ya mfanyabiashara huyo. Haya yanajiri siku moja kabla ya mwili wake mwenda zake kufanyiwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake. Chris Sambu kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.